Kwa jina naitwa Hajat Mariam Sharifu. Sababu ya leo kufanya usafi ndio katika wiki ya mazingira kitaifa, tumeona na sisi tuungane wa kuendelea kuhamasisha, tunaenda kuhamasisha mtaa, kata, kuendelea kuhamasisha na wengine waendelee kutunza mazingira. Kwa nasema ukitunza mazingira naye atakufanya nini? Yanakutunza. Ukiweka mti ukaota vizuri utaleta upepo, miti tukiacha mvua zitanyesha, eh? Na ndio maana hata STAMICO ameleta mkaa mbadala ili tuache kukatakata miti, kutumia miti.
Kwa majina anaitwa Adelina Lambert Kabakama, mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Geita. Tunaendelea kutoa elimu mbalimbali kwa kina mama wasitumie kuni, na sasa hivi na ndio maana STAMICO imekuja na mkaa mbadala ambao mkaa hautumii miti, inatumia ni miti mkaa unaotokana na mkaa wa mawe. Harakati zetu zina manufaa kwa sababu hawa kina mama wakishapata elimu tayari, ina maana hiyo habari za kukata miti inakuwa umetoka. Kwa maana hiyo sasa sisi kama sisi tunapambana na kina mama, tayari kuna mwitikio mkubwa sana kwamba yani mpaka sasa hivi tumeshaanza katika hizi harakati kwamba tunavyotumia mkaa mbadala, tayari kuna mama wanaosubiria mkaa ambao kutoka STAMICO.
Kwa majina mimi naitwa Rose Richard, lakini pia ni mwanamuziki. Tutatembea kata kwa kata kwa ajili ya kutoa elimu ya kutunza mazingira. Unaona, tukishatembea kata kwa kata, nadhani watu wote watajua maana ya mazingira ni nini, kwa sababu inawezekana kuna watu wengine bado hawajui. Lakini nadhani kuanzia kesho ni kata kwa kata kwa ajili ya kusemea kutunza mazingira, usafi, unaona, hasa katika mkoa wetu wa Geita. Tutakuwa wanawake bora kwa ajili ya kupanda miti, kutunza mazingira, usafi.
Tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kufanya doria kuzuia watu kukata miti ndani ya hifadhi, lakini kama unavyofahamu mazingira yetu haya tunayoishi ni ya uchimbaji. Shughuli ya uchimbaji huendana na nguzo, hasa kwa wachimbaji wadogo wanatumia nguzo zinazotoka kwenye hifadhi kufanya shughuli za uchimbaji wa dhahabu. Hali hiyo imeleta uharibifu mkubwa sana, kwa sababu nguzo, kama unavyofahamu, miti ya asili haina nguzo zilizonyoka. Kwa hiyo wanakata mti, yani wapate nguzo moja, wanakata mti mmoja ili kutimiza azma ya kupata nguzo moja katika kuweka ile scaffolding ya shimo ili siweze kucollapse. Kwa hiyo unakuta shimo moja linaweza kuchukua miti hata 200 300. Kwa hiyo inasababisha uharibifu mkubwa sana ndani ya hifadhi. Hilo jambo serikali ilishaliona na ikashauri watumie nguzo za vyuma, lakini naona sijui ni nini kinawatoa kwenye matumizi ya vyuma, kwa sababu wanaikaa gharama, wanafanya kuchukua miti kwa sababu hawaruhusiwi kukata hifadhi. Kwa hiyo wanachukua miti nyakati za usiku, hiyo ni kama wanafanya wizi ndani ya hifadhi. Ni jambo ambalo sio jema sana, kwa sababu hifadhi hizi zimetunzwa kwa miaka mingi, na kama unavyofahamu miti ya asili inachukua muda mrefu sana kukua. Sasa wanakuta miti imekua, wanaenda wanafanya wizi usiku, wanaharibu. Hicho kitu hakistahili kabisa.
Ambapo mmeshiriki kwanza asubuhi kufanya usafi katika soko la Mbagala, lakini baadaye mkaja mpaka hapa mkaweza kumwagilia miti pamoja na kupanda miti mingine iliyokuwa imeharibika. Kwa hiyo kitendo mnachokifanya ni jukumu kabisa, ni swala zuri ambalo mnaiunga serikali yetu mkono na kusimama na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba yale anayoyataka na anayoyatamani yawe ndio mnayosimamia nyie. Niwaombe viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, muandae programu nzuri ambayo tutahakikisha, maana mimi naweza kuwasemea wana CCM, tuhakikishe tunaenda kila kata na tunatafuta, tuombe kule kwenye maeneo ya vijiji, kwenye maeneo ya kata, tupate maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kupanda miti, na kila kata, viongozi wa kata wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa matawi, kila kata tuungane na tupande miti kuiunga serikali mkono, lakini kuhakikisha kwamba kwenye halmashauri ya mji na wilaya nyingine za mkoa wa Geita zinapanda miti kufikia ile miti ambayo imesemwa 1,500,000 kwa kila mwaka. Naamini mkisimama hivyo viongozi, nami nawaahidi ushirikiano mkubwa pale mtakapohitaji chochote.
Kwa ajili ya kufanikisha mpango huu. Nitakuwa na nyie na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa.